Na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP linaongoza duniani kwa kuweka ajenda za kimataifa za mazingira. Linasema dunia linahitaji hatua thabiti kupambana na athari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa, la sivyo mafanikio ya uchumi yatarudi nyuma. Akizungumza na Sauti ya Amerika baada ya mkutano na waandishi wa habari, Joyce Msuya, naibu mkurugenzi wa shirika la UNEP, amesema japo uchafuzi wa mazingira ulipungua hasa kipindi hiki cha corona, bado kuna mikakati ambayo inafaa kutekelezwa.
Kwa kweli kwa mazingira tunavyoona duniani, hali ya mazingira imekuwa nzuri zaidi kwa sababu watu hawaendi makazini kwenye nchi nyingi. Kwa hiyo unaona kwa mfano miti, majani, uchafuaji wa hewa haupo. Lakini pia tumekuwa tunafanya kazi na Shirika la Afya Duniani kwa sababu pia tunataka kuelewa, je, hivi virusi vinahusianaje na mambo ya mazingira. Kwa hiyo mwezi wa 6 kwa mfano mwaka jana tulitoa ripoti ya sayansi ambayo kuonyesha kwamba tusipoangalia vizuri mazingira inawezekana virusi vikatoka kwa mfano kwa wanyama vikaruka kuingia kwa binadamu.
Aidha, ameeleza kuwa kongamano la mazingira linalotarajiwa wiki ijayo litatoa mwafaka wa kuboresha mazingira, na ili kufanikisha hayo dola bilioni 62 zinahitajika kwa ajili ya kutimiza malengo hayo.
Ukiangalia huu ni mkutano wa kwanza mkubwa wa Umoja wa Mataifa ambao unatokea mwaka 2021. Kwa hiyo kwamba serikali zimeamua, kwa sababu tuna serikali 193 ambazo ziko kwenye governing body yetu, wameamua kwamba mkutano uendelee. Kwanza ni kitu kizuri sana kwa sababu Umoja wa Mataifa ndio nguvu yake. Pili ni issues ambazo serikali wataongelea. Kwanza ni kuhusu climate change, kuhusu nature na pia kuhusu pollution. Kwa hiyo hiyo itatupa mwangazo mbele kuona je, UNEP iendelee vipi. Tatu ni kuacha tu serikali, watu wa binafsi, vijana, wakina mama, wana vijiji wanaweza wakashiriki kwenye huu mkutano mkubwa. Kwa hiyo kwetu sisi hasa kuwa hapa Nairobi ni jambo la kushukuru Mungu. Na